Mwendo wa saa 3 asubuhi ya leo, Wakenya walilazimika kutazama weusi huu, televisheni zao zikiwa hazina taarifa kutoka kwa baadhi ya stesheni humu nchini. Hii ni baada ya mamlaka ya mawasiliano nchini kuzima kimakusudi mitambo ya kupeperusha mawimbi ya taarifa moja kwa moja. Inaarifiwa kuwa madhumuni yake yalikuwa ni kutowapa fursa Wakenya kutazama hafla ya NASA ya kumwapisha Raila Odinga. Wembe wa kwanza ukavipata vituo vya Royal Media Services vikiwemo runinga na redio, kisha shoka hilo likaelekezewa stesheni ya NTV. Runinga ya KTN ilichukua muda kuzimwa kutokana na mitambo ya ziada, lakini nao pia kujipata gizani saa 2 baadaye. Hali iliyoleta sitofahamu hususan miongoni mwa maelfu wa Wakenya waliotaka kutazama kindumbwendumbwe kilichotarajiwa katika bustani ya Uhuru. Ziara katika eneo la mitambo ya kupeperusha matangazo ya kampuni ya Royal Media haikuzaa matunda. Kulikuwa na ulinzi mkali, huku wasimamizi wakikosa kutoa ruhusa kwa wahandisi wa Royal Media kujaribu kutathmini mitambo hiyo, ishara tosha kuwa hitilafu au kuzimwa huko kulikuwa kwa kimakusudi. Taarifa kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Royal Media Services Wachira Waruru ulidhihirisha haya na kutaja kuwa Citizen TV pamoja na Inooro TV zilizimwa na halmashauri hiyo, kukiwa hakujatolewa mawasiliano ya sababu ya kuzimwa kwa stesheni hizo, wakijaribu kusema na wahusika kurudisha matangazo hayo. Aidha, kuzimwa huko hakukuwa dawa, wafuasi sugu wakielekeza ushabiki wao kwenye mitandao ya kijamii, huku kwa wakati mmoja zaidi ya watazamaji wa humu nchini na hata nje wakifika zaidi ya 20,000 waliokuwa wakitumia mitandao hiyo kutazama yaliyokuwa yakijiri. Baada ya Raila Odinga kuwasili katika bustani hiyo, idadi hizo zilipanda hadi watu 50,000 na zaidi. Mara ya mwisho kwa stesheni kujipata katika kiza ni wakati wa kuhamia mfumo mpya wa kidijitali. Kwa sasa mazungumzo yanaendelea kuitaka mamlaka ya mawasiliano irejeshe utendakazi wa mitambo ya mawasiliano. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.